Katika Musnad Imam Ahmad, kadhalika katika Ibn Majah, والحديث صححه العلامة الألباني في السلسلة الصحيحة عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبرهم أن إبراهيم عليه السلام حين ألقي في النار لم تكن دابة إلا تطفئ النار عنه غير الوزغ. Mtume صلى الله عليه وسلم asema Ibrahim alipotupwa ndani ya moto hakukuwepo na mnyama yoyote aliyekuwepo wakati ule isipokuwa alichangia katika kuuzima ule moto, isipokuwa mjusi. Umuita mjusi kafiri, ndio maana kaitwa kafiri Kiswahili. Yule mjusi, fa innahu kana yanfukhu alayhi, alikuwa akipuliza ule moto wake, kijidude kidogo kile, lakini kiovu, kiovu kweli kweli, msikione kile kijusi kafiri kile. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alwazaghu fuwaisiqun, na ndio maana ukimuua wapata thawabu. Mtume sallam ametaja thawabu, kila ukimuua haraka ndio thawabu zako zazidi. Na Aisha radhiallahu anha aliposikia hadithi ya Mtume sallam akawa ameweka bakora nyumbani kwa ajili ya hawa wadudu hao, tu nini hao, mjusi kafiri, lizard mumuita hivyo. Na yule mdudu ana sumu, mkiwacha chakula wazi hivi jikoni waweza kutupa tupa mate yake pale ama kubwaga kinyesi chake, ukala ikaja ikakudhuru, au ukamla akaingia pale ndani ya chakula ile, hasa kwenye sehemu ambazo zina giza giza ile, kimtia yule hivi. Wako watu washafanya hivyo, aleta yale maradhi yaitwa nini, ngozi ya nyeupe hivi, mbalanga, akuletea maradhi ya mbalanga hapo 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 hapo, kuletea maradhi ya mbalanga. Ukimla yule mnyama ana sumu, mchafu. Kwa yule ukimuona nyumbani yule, piga gongo, usimwache. Fa innahu kana yanfukhu alayhi fa amara alayhi salatu wassalam biqatlihi, Mtume sallam akaamrisha auawe, mbali na madhara mengine ambayo yasababisha, kama mfano wa panya. Panya Mtume sallam ameamrisha auawe, na kuna madhara mengi ambayo yasababisha, mbali na uharibifu wanaofanya, pia kuna nini na maradhi ambayo huwa nayo, husambaza yale maradhi. Waqala sallallahu alayhi wasallam uqtulu alwazagh fa innahu kana yanfukhu an-nar ala Ibrahim, muweni mjusi, alikuwa akipuliza ule moto wakati Ibrahim tu. Zamani watu walikuwa wakifikiria story tu zile za Kiswahili, hadith sahih عن النبي صلى الله عليه وسلم. Huu mdudu ni alikuwa akipuliza ule moto wake ndo achomeke Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ni mashuhuri baina ya watu, na mimi nitamalizia hapa leo, sitasonga sana, haswa kwa masufi makhurafi upenda sana katika kuzungumzia hata hivi visa ambavyo vimekuja katika Qur'an na Sunna, kuongeza ongeza, ili mradi watu wafurahi tu, si kubakia pale pale katika Qur'an na Sunna vile ilivyoeleza. Wasema Ibrahim alipokuwa yotupwa kwenye moto, wa huwa fil hawa, yuko juu ya hewa, sio? Jaahu Jibril, Jibril akaja pale, waqala hal min hajatin tad'u Allah tabaraka wa ta'ala, kuna chochote wahitaji muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Faqala Ibrahim ilmuhu bihali yughni an su'alihi. Sema khurafi pia usema maneno ilmuhu bihali yughni an su'ali, ujuzi wa Allah kuijua hali yangu watosheleza, haina haja ya mimi kufanya nini, kumuomba. Hii yaitwa kibr. Kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala ni kibr. Usimsingizie Mtume Ibrahim alayhi salam maneno kama Allah subhanahu wa ta'ala, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
Usiseme kuwa Allah yajua hali yangu kwa hivyo mimi simuombi. Hiyo inaitwa kibri. Kwani wewe ni nani wewe? Wewe hujui kama dua ni ibada tukufu mno, mpaka Allah kufikia hali kusema niombeni nitawaitikia. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, wale wanaofanya kiburi kwa kutoniomba. Na ibada hapa inakusudiwa ni hii iliyozungumziwa hapa ya dua, sayadkhuluna jahannam. Kwa usipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala wajiweka katika adhabu, waliyadhu billah. Kwa haya maneno hajayasema Ibrahim, bali alisema hasbi Allah wa ni'mal wakil, akaegemeza mambo yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akamuokoa. Kwa usije ukasema kuwa mimi sina haja ya kumuomba Allah, ye mwenyewe yajua hali yangu atanifanyia mambo. Muombe Allah, yuwataka kwako wewe umuombe subhanahu wa ta'ala. Ameomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr, mpaka Abu Bakar amuhurumia Mtume sallam, tosha ya Rasulullah, Allah atakunusuru. Yuwaomba ya Rabbi ya Allah, yumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuwa kikishindwa kikikosi hutaabudiwa tena, ewe Allah, wape ushindi na nusra. Na yeye ni Mtume Muhammad. Ghazwatul Ahzab, Mtume sallam alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala mpaka akashinda lile jeshi la kufaru. Na hivi ndivyo walivyokuwa wema waliopita, bali mitume wa Allah subhanallah. Ukisoma katika Qur'an kwa mfano, utapata kuwa kila mtume takriban aliyemtaja Allah subhanahu wa ta'ala akataja na ad'iya walizokuwa wakimuomba. Walaqad nadana nuhun fala ni'mal mujibun wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Na upande wa wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. ولقد نادانا نوح كما تلفتاجا وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Na wengineo katika mitume Allah aliwataja walimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuongeza wewe daraja. Yani ni kama mfano wa ibada ya swala, yule anayeswali faradhi na akaswali na sunna kwa wingi atakuwa sawa na yule asiyeswali kwa mfano isipokuwa faradhi? Hawako sawa. Kwa kama vile kukithirisha ibada ya swala ama somo za sunna kwa mfano, kadhalika kila wewe unapomuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwa wazidisha kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, una ubora. Kwa hivyo hiki kisa hiki, ilmuhu bihali yughni an suali, wapenda sana wale jamaa zetu. Sheikh ulislam rahimahullah ta'ala amekikadhibisha, akisema ni maudhu', ni kitu kimetungwa, hakikuthubutu kwa yoyote kwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Bali Ibrahim alielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kumuomba na kusema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, na Allah subhanahu wa ta'ala akamuokoa katika mtihani huu mkubwa.